Mustafa, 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 nakupenda wewe, nakupenda wewe.
Chakula tayari, Omar.
Sawa, nakuja basi.
Omar. Au basi, karibu.
Uzuri, unajua kucheza?
Ah, baba, hivi kitambo electronic hiyo.
Wewe umejifunzia wapi?
Amechangia shemeji hapo naye kunifundisha eh?
Tumemfundisha.
Yaani nimefundisha.
Kwani
Sasa naomba tusikilizane. Hebu kwanza zima hiyo.
mwenyewe wanazimia wapi? Ah, bwana achana navyo eh. Twende.
Jamani. Kuna jambo nataka niwashirikishe na ninyi ili na nyinyi mlifahamu. Ingawa hapo awali niliwadokozea kidogo. Kesho kutwa ni ndoa ya Omar.
Okay.
Omar anaoa. Kwa hiyo kinachohitajika sisi kama familia au ndugu wa karibu inatakiwa tuwe nao sambamba bega kwa bega mpaka shughuli itakapomalizika.
Yeah,
Shemeji vipi? Hata vigelegele. Eh bwana, lazima mashamshamu.
Sasa mke wangu itabidi kesho uende nyumbani kwa Sheikh Aziz ili uweze kupata utaratibu wa pale. Yaani labda kama kutakuwa kuna kazi mbili tatu yani za hapa na pale, itabidi uende ukajue hilo. Sawa?
sawa, hamna shida.
Na kingine inatakiwa utuandalie mavazi. Nikiwa kama mume wako uniandalie vazi ambalo nitakalovaa siku ya ndoa, alkadhalika na wewe. Na uzuri pia inatakiwa ujiandae.
Pamba kali.
Au unasemaje?
Ah, baba, hilo ndo la msingi.
Yaani mimi nakwambiaje, hiyo siku sipati picha. Wewe usije ukatuzalilisha ukavaa kama Awilo. Unaelewa?
Hawezi kufanya kitu kama hicho mke wangu.
Ehe. Mimi nina hakika kabisa uvaaji tutavaa sisi hakuna. Kwanza tukifika pale watu watakuwa wampigwa butwa. Hapa muoaji nani au shehe yuko wapi? Yaani hawajui. Kama sio shehe mimi au mimi shehe.
Jinsi utakavyopendeza.
We baba wewe. Ubwabwa pale unamwagika wakati huo sasa mimi ninaonekana pale mtu muhimu. Ubwabwa, hey, peleka pale, peleka pale. We yule yuko smart, peleka pale. Unaelewa?
Unamuelewa lakini shemeji yako? Eh?
Nyama wanajaza kwenye sahani mule, nyama tupu mule. Pilau lile.
Wewe unazungumzia chakula tu, mambo mengine kujishughulisha, ujadili vitu kama hivyo.
Baba kwenye sherehe chakula. Wali, pilau la kuungulia umo umo linachanganyikana. Lakini vitu vinaenda.
Sawa, nimekuelewa kwa hilo. Umezungumza vitu vingi na vizuri. Ingawa unajaribu kutuchekesha, lakini vitu vyote ulivyozungumza ni vizuri. Ila kuna kanzu nyingi nimekupa lakini sikuoni kuzivaa.
Zile baba, nasikia kaka, zile kwa ajili ya shughuli. Ikitokea shughuli kama hii, ni kuchukua pamba, unaitandika safari. Unaelewa sio? Zile hakuna wasiwasi. Yaani zile ikifika wakati wa ndoa ya Bwana Omari, Omi.
Basi sawa, mimi nadhani imeeleweka hiyo.
Ya kweli.
Mke wangu utajipanga kwa upande wako. Basi tupe dua shehe wangu uzuri.
Wai, sawa. Kalao. Mwenyezi Mungu tujalie tufike siku ya harusi.
Amin. Amin.
Bwana, tufike siku ya harusi, wapika ubwabwa wapika ubwabwa wa kuiva, mnono na nyama nyingi nyingi.
Amin.
Na mimi nasemaje, Mwenyezi Mungu, huyu bwana anayeoa aoe binti mzuri mwenye kuweza kupika, ili nikitembelea kwake nikute chakula kinono kabisa chenye kujaa kwenye tumbo langu, nikalizika cha mafuta mafuta.
Amin. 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 Amin.
Ya Rabbi nakuomba, ya Rabbi nakuomba, tujalie tufike siku ya ndoa, tupate kuoa mwanamke, tumlete nyumbani ili aje kumwekea mahaba mume wake.
Amin. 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 Amin.
Barakallahu. Alhamdulillahi rabbil alamin.
Alhamdulillah.
Dua shemeji, dua zinavyotakiwa ndio hivyo. Mungu anapokea, mambo yanakwenda.
Sawa, nakuja.
Mimi ninachosikitika na kitenge kipo. Kile kitenge ilikuwa nivae siku ya shughuli. Na kile kitenge nakwambiaje, siku amefariki bibi, watu wote walikikataa.
Ndiyo, naona una furaha.
Haya sana sana. Imamu Azizi kijana wake ameshafika. Yaani sana furaha kwangu mimi katika roho yangu.
Sawa sawa mume wangu. Kwa hiyo kinachoendelea hapo?
Kinachoendelea ni ndoa.
We, mashallah. Alhamdulillah.
Mama, asante kwa chakula.
Karibu sana.
Baba, mimi niko ndani.
Sawa. Mke wangu, subiri, siku zimebaki chache, nataka ujiandae kwa shughuli.
Abe mume wangu. Sawa mume wangu. Hata hivyo nilizungumza na Raya, inshallah kesho bila shaka atakuwepo hapa.
Sawa, hayo ni mambo ya kike, siwezi kuyaingilia, lakini utakapojiandalia wewe Na mimi ukumbuke kuniandalia.
Bila shaka.
Haya, sawa.
Okay.
Asante kwa maji mke wangu.
Shemeji, mimi maji baridi siyatumii kabisa. Bwana. Mimi bado mchanga. Unaona kaka?
Si bingwa sana wa kunywa maji baridi. Leo imekuwaje?
Tunapumzika. Unaona? Kwa hiyo mimi nilikuwa fundi. Fundi mkubwa. Si unanielewa vizuri? Yaani mafundi wale wote kawa wako chini yangu pale. Unaelewa bwana mdogo? Maisha changamoto. Maisha mzunguko. Mimi wakati niko Mangaka pale, nimehamia tu pale.
Kwa mjomba Yasini.
Sio kwa Mjomba Yasini. Kwanzeni kumane. Unanielewa? Nimefika pale mimi sijui kazi yoyote. Na ndoto yangu kubwa mimi ilikuwa ufundi wa furniture. Sofa, ushanielewa. Lakini baba bahati nzuri akanifanyia utaratibu wa kunipeleka shuleni nikasoma, nikaja pale. Basi bwana, kule shuleni kitu kilichokafanyika, nimekwenda siku ya kwanza, ya pili, bwana wewe mwanafunzi bora.
Wewe.
We bwana wewe. Nikasema Mungu anipe nini? Nakwambia fundi wa kutisha. Tengeneza sofa, tengeneza vitanda, nakwambia pale. Yaani ni hatari, watu wananishangaa, huyu ana kudra aina gani huyu? Unaona? Sasa kilichofanyika pale sasa ikawa nimewageuka sasa wale wote ambao nimewakuta pale wakawa wako chini yangu. Akina Anodi wale wote, akina Litimamu wale, unaelewa? Bwana wewe. Hiyo sasa ikaenda sasa mpaka Tinginya kule akina Limshamu wale, ikawa wale wote mimi nawafundisha kazi wale.
Mimi naomba nikukate kauli. Ili hivi uongo una faida gani?
Uongo mimi
Mimi nimekuuliza tu uongo una faida gani?
shemeji.
Anodi wewe sikakufundisha wewe ufundi.
Mimi sijakataa. Anodi kanifundisha ufundi, vya kulanda kuponda. Unaelewa? Yaani mimi nimekuta kufundishwa, lakini inawezekana kabisa mimi nikazidi kumshinda fundi. Ndio kilichozaliwa pale.
Haya. Endelea kumuongopea shemeji yako. Kwa sababu yeye hajui kitu chochote kinachoendelea. Uzuri. Hebu acha uongo bana.
Yule mbishi siku zote nikimwambia jambo hataki kuamini yule. Unaona shemeji? Basi mimi pale ikawa sasa ufundi umekomaa. Nikawa kazi yangu kugawa matawi, Michiga, Likokona, yani mule mote mna matawi mule. Mpaka Lumesule mpakani pale kuna tawi pale la ufundi. Pale zatengenezwa sofa, umeelewa? Ukienda Lumesule kuna tawi lipo pale. Mpaka Tinginya ukienda kuna tawi. Kule ndo wapo akina Saidi Hasani, kule wapo akina Alishamu wanaendesha carpenter. Unaona? Kwa mimi kwanza hivi vitu vidogo. Unaona shemeji? Alafu mimi nikwambie kitu, mimi mpaka kwenye kushona madila haya nimepitia vijola. Hawa kina Mobeto hawa mimi hawa ndo nawashonia vijola vyao viwili kwa pamoja.
Ah,
Nashona. Ai.
Hamisa huyu huyu
Mobeto unemfahamu wewe, yule mimi havai bila kuja kwangu. Nampima yule, namzungusha kiunoni, najua hapa sasa hili linamkaa.
uzuri. Ah, bwana mimi nimechoka. Wewe unadanganya sana. Usiku mwema.
Sasa hii aliyovaa kwenye harusi umeiona ile? Aliyovaa kwenye harusi ile. Ile mimi mpaka zile nguo za mume wake zile shemeji, kama unazikumbuka zile. Mimi yule. Ni mna kazi gani? Ni mbona mtakoma mwaka huu? Mnakaa ndani mna kazi za kufanya. Mimi ndo ninapitia humu kuongopa. Lazima mtanijua. Mimi kushona wapi na wapi. Haya tayari. Tachalani yenyewe ukiweka hapo kusimamisha sielewi sindano nyuzi zinapita wapi. Jamani hatari kweli. Ndio uzuri, lazima kuongopeana. Nchi bila kuongopeana hatufiki. Kaka.
Mimi ndo nakwambia ufundi mimi nimeanza muda.
Mume wangu,
Naam.
nafahamu una kiu ya Omar kuoa kwa sasa hivi, lakini nilikuwa nafikiria kama kuna uwezekano tusogeze siku mbele.
Kwa nini?
Ni swali zuri sana. Wewe ni mtu maarufu sana, unalifahamu hilo. Una majamaa, marafiki, na Omar ni mtoto wako wa pekee wa kiume. Kwa hiyo ingependeza zaidi tuifanye hii harusi kwa ukubwa zaidi.
Mimi naona mke wangu una hofu tu juu ya hili swala, lakini kila kitu tumeshasawazisha. Kilichobaki ni kutekeleza tu.
Sawa. Lakini pia hata nikimtazama Omar namuona kama ni mtu ambaye ana hofu. Au unalionaje hilo mume wangu?
Juu ya Omar kuwa na hofu au wasiwasi, hilo niachie mimi. Yule ni mtoto wangu na tulishaliongea hili jambo. Kwa hiyo wewe ondoa wasiwasi. Sawa mke wangu?
Basi inshallah. Tuseme inshallah.
Amen. Mke wangu una wasiwasi sana. Mambo madogo tu haya. Mwenyezi Mungu anasema ikishafika wakati wa kuoa kijana basi ni kumwozesha. Usiwe na shaka juu ya hilo.
Sawa mume wangu. Sikuwa na nia mbaya lakini.
Warda kipenzi changu. Haya mambo tumeshazungumza asubuhi. Nikakueleza kwa upana. Nikakuelewesha kila kitu. Lakini bado nashangaa kukuona uko katika hali ile ile, hujabadilika chochote. Ni kwa nini? Niambie basi kama hutaki, ili niweze kumwambia babako Warda hiki kitu hataki. Kwa sababu hivyo unavyofanya tutaonekana sasa sisi ndio wabaya, maana tunakulazimisha wewe ili jambo na mwenyewe hutaki.
Mama, sio kwamba mimi sitaki kuolewa. Na sio kwamba mimi sijakuelewa, nimekuelewa sana. Lakini kuna jambo linanitatiza.
Jambo gani mwanangu?
Mama, mimi naenda kuolewaje na mtu ambaye simjui, sijamuona, hanijui? Hebu niambie inakuwaje?
Hilo ndio tatizo lako. Huwezi kuolewa na simba wala fisi. Na kama hilo ndio tatizo lako, basi nisubiri hapo, alafu tutaona. Subiri hapo hapo. Chukua simu.
Haya, angalia. Muangalie vizuri huyo mtu, umjui? Niambie. Mtu mwenyewe ndio huyo, umempenda?
Ndio huyu.
Asante sana. Haya, kama umempenda huyo, ndio huyu, sio simba wala fisi. Furahi mwanangu, niheshimishe mimi mamako. Kila siku mimi nachangia wenzangu, na mimi nataka nichangiwe mama, sawa? Ila nitakutumia kwenye simu yako baadaye, alafu utamwangalia vizuri kwa makini.
Mama sawa. Tumia.
Unaelewa? Asante sana mwanangu, nimefurahi.
Nimefurahi mama. Nilijua huwezi kuniangusha.
Asante kabisa. Mimi ni mama yako, alafu nakupenda mwanangu. Haya, nitakurushia. Hatari na nusu.
Vipi za huko?
Nzuri. Nimemuonyesha. Nishamuonyesha Warda huyu mtu na nikamuelesha vizuri mpaka akamkumbuka. Kwa hiyo ni jambo la kumshukuru Mungu mume wangu.
Kwa hiyo amekubali.
Kwa nilivyomwona ametabasamu, ina maana amefurahi na amekubali.
Amefurahi, amekubali. Alhamdulillah.
Hata hivyo mume wangu, kwa sisi waungwana, watoto wa kiungwana, haiwezekani kwamba wewe umeletewa mume tu saa hiyo hiyo useme tayari mimi mume namtaka.
Ndio.
Haiwezekani. Tangu mabibi mpaka sisi mpaka watakaotangulia, lazima kwanza mtu aseme mimi simtaki, hata kama amempenda rohoni kwake, lakini lazima atasema mimi mume huyu simtaki, sijui nataka nifanye hivi, nataka nifanye hivi, lakini yote ile ni vikwazo vikwazo tu, ni vya kawaida, tushazoea. Kwa hiyo mpaka umrai, umweleweshe, akuelewe, basi amenielewa, nashukuru.
Hawa watoto wa sasa hivi. Mimi na wewe tulilazimishwa. Si tulilazimishwa tukaoana mimi na wewe. Haya basi.
Haya.
Mbona nitazama sana mume wangu?
Uzuri wako unanifanya nikutazame kila wakati. Nashindwa kukuzoea. Nakupenda sana.
Nashukuru mume wangu.
Wewe ni mwanamke mwema. Unaenda wapi?
Naenda kuchukua maji ya kunywa.